Vitu ambavyo binafsi nimekuwa surprised kidogo ni kufahamu kwamba wewe jamaa asili yako ni Mtwara. Makabila makubwa Mtwara ni Makonde na
Wamwela wa Polindi, kwa sababu mimi sio Makonde wa Kuchikili kule, Walindi, mzee wangu Walindi pale.
Katika vitu ambavyo watu wengi wanazungumza, nasema watu wa kusini vipaji vipo. Ukitoka Kigoma kusini na maeneo mengine ya nyanda za juu kusini vipaji vipo sana. Unadhani asili yako inaweza kuwa inabeba kipaji chako?
Nadhani inawezekana. Na mtu akishajua kitu, Makonde akijua kitu brother amejua. Na aking'ang'ania kitu, mimi mbishi. Yaani nawapa sasa hiyo exclusive. Katika watu ambao wakorofi mimi nimekulia Mbagala. Mimi mkorofi hatari. Yaani siku usije ukafagaa ukamchukulia poa ukamfagaa Fumau, timbuli lake hutoliweza. Niwaambie tu timbuli lake hutoliweza. Na mimi usimalizi kitu kwa siku moja.
Asila inakaa.
Asila inakaa.
Kwa kumbe vurugu tunazoziona za Harmonize ni asili yenu kabisa.
Asili yetu wa Makonde, Makonde mkorofi, mbishi na hapendi kuingiliwa kwenye anga zake. Lakini ni watu ambao watulivu, wapole, wema. Ila ukiyavagaa umeyavagaa kweli.
Lakini pia ni watu ambao wakipenda wamependa kweli.
Acha tu mtoto ananimaliza meseji yake mpenzi wangu. Mimi nakwambia
Unataka kuniaminisha kwamba hatutaki kumlaumu Harmonize.
usimlaumu. Mtu akipenda mwache. Makonde akipenda amependa na ana wivu kweli kweli. Like me.
Kwa wewe wivu upo.
Mimi nao mkubwa sana.
Oya, Makonde mwenzio Harmonize akasema sasa Fumau mpunga huu hapa, naomba muimbie yule mtoto yule.
Posh Queen.
Mtoto Posh.
Unampa tu. Sasa Konde anakuambia bwana muimbie Posh Queen. Unampa maua yake. Duniani tumeona wasichana mbalimbali, wazuri walionona wa kuitoa pisikali, ila hawana maana kumzidi Poshi kimwali. Konde kula toto hiyo usimwache hata kidogo.
Oya we.
Hatari.
Oya.
Wewe Poshi unamwachaje?
Mbona kama ghafla tutafikiri ulishaandika kitambo mzee?
Kaka, ndo maana ya talent. Ndo maana ya talent. Unaambia bwana piga kitu kuhusu watu wa TV. Unafikiria ndugu yangu nakwambia, emu sikiliza hii, usikose kufuatilia hii Hatua TV. Subscribe hapo, share, like, mambo kama hayo.
Nadhani nilichokuwa nakitarajia ni tofauti kabisa. Fumau ni miongoni mwa vijana ambao naamini, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akachoka kuzungumza na wewe. Very funny, lakini intelligent na smart sana. Tangu umeanza ushairi, mafanikio tumeona. Yanga ni klabu moja na taasisi kubwa sana ambayo unaifanyia kazi, majukwaa tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania naamini yatafunguka. Ni changamoto zipi ambazo unadhani unaweza ukazungumza na kijana mwenzio ulizozipitia na ukazivuka?
Changamoto zipo nyingi, kudharauliwa, kutoaminiwa, lakini hakikisha pale unapotafuta fursa ukapata nafasi, onesha. Yaani siku moja ukapewa dakika mbili, zitumie kutoa nondo zako ambazo kila mtu baadaye atakutafuta, huyu anafanya hili jambo. Fursa ngumu, kuaminiwa ni ngumu sana. Ninavyoongea hata Engineer Hersi kuaminiwa katika klabu yangu ilikuwa mtihani, lakini amepata nafasi, ameonyesha kila mtu anatamani kwa kama president engineer. Kwa hiyo ukipata nafasi itumie vizuri. Vitu kama hivyo.
Unavuka vipi changamoto, kwa mfano kudharauliwa na mambo mengine? Wewe ulitumia njia zipi kuvuka? Maana kuna mwingine akipewa dharau ni hasira na kujikatia tamaa. Tunapata
Subra kaka, subra. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Inna ma'al usri yusra, hakika penye uzito kuna uwepesi. Zingatia hayo maneno, wallahi unatoboa. Akisha kwenye ugumu utapopata ugumu, basi uwepesi upo mbele yake. Sio mimi, maneno ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Subira ndiyo nguzo kuu kwa kila jambo. Utadharauliwa, utanini, hata walioanza chini walidharauliwa, lakini siku moja utasimama na kila mtu atakuamini, ataimba jina lako. Amini, believe in sana, omba Mungu sana, fanya mambo yako, unatoboa.
Chuo vipi?
Chuo mimi naendelea bado, na ninapokuambia mimi ni mwanafunzi na jana nimetoka kumaliza mitihani.
Hongera sana.
Shukrani sana brother.
Natarajia kuwa bachelor yetu.
Inshallah. Bachela pale wa procurement and supply. Da, nitakuwa mwezi kweli wasiniajiri tu.
Manunuzi na ugavi.
Hivi unaenda kumwajiri mshairi na wapiga propaganda, hela zilienda kule mimi mwenyewe sijui. Kwa Vitu kama hivyo ni kulainisha mzigo umeisha.
Bwana Fumau, chochote ambacho kama vijana tunafahamu, moja kati ya changamoto kubwa tunakumbana nao ni uhaba, lakini pia ugumu wa upatikanaji wa michongo. Kipi unaweza kumwambia kijana ambaye anavutiwa na wewe, anakutizama kwa namna yoyote, kwa chochote anachokifanya, alafu tuje tumzungumzie yule influencer wa Young Africans?
Mimi niwaambie mtu ambaye vijana wenzangu naweza nikawapa usia ama kionyo ka fulani tukaonyo. E bwana, kwenye kutafuta fursa usipende pesa. Pesa itakuja. Tafuta kwanza connection. Yaani ukapata nafasi ya mtu ukaona umefanya kazi bure hujalipwa, usinungunike. Ile ndiyo kazi ambayo itakutangaza kwa wengine watakuja kukulipa. Sijui unanielewa? Acha tamaa ya pesa. Pata kiongozi tu bana, mimi nina shida fulani, atakupa sawa, atakuchoka na ataona huyu mshenzi. Mimi namtafutia connection afa anapenda tamaa pesa. Wana tabia ya kukutupa. Kwa hiyo kuwa mtu ambaye upendi pendi pesa. Pesa yako utaitengeneza baadaye. Tengeneza kwanza CV yako na imani kwa watu. Mimi ndio kitu hicho naweza kuambia kijana, na kitu ambacho kinawakwamisha sana vijana, tamaa. Weka tamaa pembeni. Kuwa na moyo mgumu, fanya kazi. Hata kama ulipo fanya, utakuja kulipwa baadaye mbele. Naam.
Yawezekana Poshy ya kuisikia bwana, kumepoa saizi. Hebu tuma zile salamu zako kwa Makonde mwenzio.
Mungu kampa uzuri, Poshy kampendelea. She's very beautiful, nani wa kumfikia? Nyuma amefunga lori, konde analipandia. Usimwambie mtu.
I say, jambo gani ambalo ungetamani kushare na oya we Konde mwanao huyu bwana Makonde mwenzio.
Wakukaya chumbe nungu chukumeme na habari janelo ba.
Au ndio? Chinga halisi.
Chinga halisi kabisa. Kwa vitu kama hivyo brother.
Jambo gani ambalo ungependa kushare na shabiki yako ambalo yawezekana hatua hatujakuuliza lakini unatamani limfikie shabiki yako popote alipo?
E bwana, burudani nyingi zinakuja kila siku, mnapata pata vipande vya mashairi. Tayari na kazi yangu inaitwa Naumwa, sijui naumwa. Nawapa sasa. Naumwa, naumwa mie sijui naumwa nini. Hospitali nimepima gonjwa halionekani. Hiyo kwa sababu shairi jipya nimekupa wewe tu kipande. Niwaambie video itakuwa kali, audio itakuwa kali. Naumwa, naumwa sijui naumwa nini. Tutajua mbele Fumau anaumwa nini, lakini itakuwa hatari.
So mapenzi ya Fumau bwana.
Ah, mimi sijui kaka.
Makonde anamtesa.
Mimi sijui lakini naumwa.
Mtoto binani sio anatuuzia Fumau.
Simtaji bwana, kuna ndugu yangu anaitwa Msomali ana wivu kweli.
Achelewe kwenda kuiba.
Ana mtu wake anaitwa Firdaus kaka silali. Kila siku anambia kaka umeview status nini wewe unampost leo hayupo upo naye. Ah, utamweka status.
De.
Sisi mambo yetu ya chini chini. Kimya kimya.
Kiutuzimu.
Wewe Shabani Msomali na Firdaus wako mtajuana huko kwenye Filidedesi. Tulia tufanye mambo. Mambo ya kimya kimya.
Au ndio? Mtazamaji mpya leo kupitia Hatua TV unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii bro?
Page yangu ya Instagram Fumau_mshairi, Facebook vivyo hivyo, YouTube enda kutafuta Fumau Mshairi atanikuta. Hivyo ndio mitandao yangu. Twitter mimi situmii, naachia ma profesa, lakini kidogo nishaanza unajua raha ya hii suti sio tu unavavaa, uwe na peni
Unaenda na peni.
na saa na pete.
Au ndio?
Unanifahamu? Na mwendo unabadilika. Na hata kugeuka ukiitwa Fumau ugeuki tu kama unageuka na Mansela. Fumau. Fumau.
Kiheshimiwa zaidi.
Na ukisalimiwa wewe.
Huyu Makonde hata niua jamani.
Kwa vitu kama hivyo, hii heshima.
Naam. Naam, vumbi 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 bwana. Na vipi utaratibu wako kwa mtu yeyote ambaye anatamani Fumau amfanyie kazi yake iwe harusi, kitchen part ama shughuli yoyote, utaratibu wako upoje?
Mimi nifuate tu Instagram and DM pale, nitamjibu, tutapeana namba, tutafanya mambo yake, nitaondoka.
Wala unaga vigezo kwamba lazima ufikie kiasi fulani? Ni mazungumzo.
Mazungumzo tu. Pesa ikataliwi shekhe. Yaani ukiacha kufanya hiyo pesa ungeipata. Nafanya ila tu sifanye hela ndogo sana, sifanye bwana wewe vipi?
Ilikuwa kitambo.
Kwa kitambo zamani huko mshahara kuku, kipaja cha kuku, mambo gani? Ashapi.
Unaitwa ili ule.
Sasa unakula da. Alhamdulillah Mungu. Asante Yanga.
Asante.
Yanga.
Brother, mimi nakushukuru sana, narejea tena, unajua, endelea kufanya unachokifanya. Sawa, changamoto haziwezi kuisha, haijalishi utakuwa mkubwa kiasi gani, zitakuja changamoto kubwa zaidi. Endelea kufanya unachofanya na katuheshimishe zaidi Tanzania, Sheikh.
Shukrani sana brother na asante sana. Imekuwa surprise kwangu kufanya na Hatua TV.
TV. Surprise imekuwa, sikutegemea kwa sababu nimeona inshallah naweza nikaperform. Nategemea watu wako watapata burudani, utanichukua video.
Wala usijali.
Chukua, umetenda dhambi, mimi sipo.
Na mimi sitokubali kuingia kwenye dhambi kama hiyo.
Basi hamna tabu kaka, pamoja sana.
Okay. Shukrani sana. Huyu anaitwa Fumau Mashairi, fundi mashairi mwenyewe amelidadavua vizuri jina lake. Nimependa mambo mengi kutoka kwake, how smart he is, lakini namna ambavyo anatoa encouragement kwa vijana. Moja kati ya ushauri wake mkubwa kwamba popote unapoaminika usitangulize maslahi ya pesa mbele, onyesha ulichonacho kwanza, pesa itakuja baadaye. Lakini kingine kikubwa alichonifurahisha zaidi ni kwamba hana limit. Ukihitaji kumpa support ya kutaka afanye kazi na wewe, basi mDM kupitia Instagram account yake kama alivyoitaja hapo, fanya naye kazi. Ni muhimu kusupport vijana wa nyumbani, tuondoe wezi, lakini pia omba omba tusiwe nao mtaani. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Swali gani sijamuuliza? Niache kwenye ulimwengu wa comment punde tu nitakapokutana naye litakuwa la kwanza kumuuliza.